Hali gani wana michezo, tulikuwa hapo kwenye uwanja wa Uhuru tukishuhudia mchezo wa ligi kuu ya wanawake Simba Queens ikiondoka na ushindi wa goli 4-1 mbele ya Baobab. Niko hapa na ASHA Baraka, niko pia na mjumbe wa kamati ya ushindi ya Simba Queens. Bana, heshima yako. Nianze na nani hapa? Maana amesema nianze huko.
Wote yote ulichagua, anza huko basi.
Nianze huko, habari.
Mimi umenizoea.
Nzuri sana, nashukuru sana.
Heshima yako. Simba Queens imepata ushindi leo goli 4-1 mbele ya Baobab. Tuambie namna ambavyo ilikuwa.
Kiukweli tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa goli 4. Na tulitarajia, kwanza tulitamani tufunge mengi, sababu nafikiri mnafahamu Fountain Gate ni timu ambayo huwa mara nyingi inatusumbua sisi Simba Queens. Sorry kata Baobao huwa wanatusumbua mara kwa mara. Kwa hiyo tumefurahi sana kupata ushindi huu wa magoli mengi. Tunazidi kumuomba Mungu tuendelee kufanya vizuri ili tuendelee kukaa kileleni kwa pointi nyingi na magoli mengi zaidi. Yeah.
Pengine ambacho unatamani kukizungumza kwa sababu ligi imekuwaje, ushindani mpaka sasa hivi Simba Queens ilipofikia?
Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo sisi ni zaidi tunatakiwa tuongeze umakini, tuongeze nguvu zaidi katika benchi letu la ufundi, waongee na wachezaji kwamba sasa hivi sio kwamba ni timu rahisi kama tulivyokuwa tunachukulia mwanzo. Sasa hivi ligi imekuwa na ushindani. Kwa hiyo sasa hivi inabidi wachezaji wajitume sana ili tuweze kujiweka pazuri, tusije tukapata matokeo mabaya huko mbele tukaanza tena kuingia hofu ya kupoteza ubingwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vijana wetu Simba Queens wanajitahidi sana. Yeah. Asante.
Bana, kuna vingi amevizungumza, kuna ambacho amebakisha kuhusiana na Simba Queens?
Amevizungumza vyote vya muhimu. Kwa hiyo ligi ndio hivyo, tunaenda mzunguko wa pili karibuni eh. Kwa hiyo na leo tunaongoza ligi. Wale wenzetu jana walizungumza sana baada ya mechi yao kwamba naongoza ligi. Sasa leo Simba Queen inaongoza ligi. Kwa hiyo sisi mnatujua vizuri, Simba Queen mnaijua vizuri, hatuna mashaka eh, watu ambao tumecheza kombe la Afrika hatuna mashaka. Kwa hiyo watu wakae tu,
Kwa mkao wa kula.
wakae mkao kula. Wanachama wa Simba tunataka waje kwa wingi, waje kwa wingi wanachama wa Simba. Alafu na nataka kuomba Azam wao wanatangaza hizi mechi ni kubwa za wanawake yani wasiweke pesa tu kwenye ligi ya wanaume yani Azam wanavyokuja wakitangaza ile inakuwa live kama mechi ambazo tunachezea uwanja wa Uhuru. Unaona, zamani tulikuwa na mashabiki wachache, lakini sasa hivi mashabiki wanaenda wanaongezeka wanaongezeka. Kwa hiyo mpira wa wanawake, mimi nazungumzia ni general, mpira wa wanawake zile mechi kubwa zote Azam warushe live. Wasingojee tu mechi ya Yanga na Simba ndio warushe live. Wanaporusha live, ligi yetu pia wanawake nakuwa na nguvu. Unaona, na tutapata wadhamini kwa kupitia zile live watazokuona. Kwa hiyo tunaomba mzunguko wa pili mechi zote ambazo zitachezewa uwanja huu warushe live kama wanavyorusha matukio mengine. Wasituonee wakaona kwa nini hao wanawake. Hapana, haiendi hivyo. Tunataka pia mpira wa wanawake ukue na ligi yetu ya wanawake iwe na thamani. Wao wanarusha bila kama wanavyofanya, na sio Azam peke yake, hata TBC. TBC wanatangaza mpira. TBC wanatangaza mpira, watangaze mpira kupitia radio mechi za wanawake ili zikue na ligi yetu ikue. Na Simba Queen itaendelea kuongoza ligi kuanzia sasa hivi, hawezi kutukamata. Bye.
Saido atacheza.
Bana, huyo ni ASHA Baraka, mjumbe wa bodi ya Simba ile. Amezungumza hapo kuhusiana na ushindi ambao ameupata Simba Queens dhidi ya Baobab, lakini pia amegusia mechi za kimataifa ambazo Simba wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa, wanaanza kucheza Jumamosi hii dhidi ya Horoya pale nchini Guinea. Mimi naitwa Tifo, nilikuwa na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie kuhusiana na Silent Ocean, Simba wa Bahari pamoja na KFA Security ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.